Mtazamaji, nipo na ndugu yangu, rafiki yangu ambaye yeye amefika hapa katika madhabahu ya Soja Mega One Church kwa mtumishi wa Mungu Daktari James, Nabii Daktari James Ignace Nyakia. Yeye naye pia anakodoa macho kule mbele, anaangalia yale mambo yanayofanyika. Sasa swali langu la msingi, je, mambo haya alishawahi kuyaona katika madhabahu mengine? Na kama hajawahi kuyaona anaelezaje? Hebu kwanza tufahamu jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Reward Samuel.
Liwadi Samuel. Liwadi, mambo kama hayo ushawahi kuyaona katika madhabahu mengine huko ambapo umepita pita?
Kiukweli sijawahi kuona kabisa. Hapa ndo mwanzo na hapa vitu vinafanyika hapa ni sijawahi kuviona kabisa. Ni vitu vya ajabu sana na watu wanafunguliwa.
Haya mambo unaelezea vipi? Kwa sababu ni kama mambo ya ajabu ajabu hivi. Wewe yani nataka nifahamu ile unastaajabu kwa kiasi gani, unaonaje haya mambo?
Hapa ni uwezo wa Mungu ndo kumuongoza nabii jinsi ya kufanya mambo haya, sio kwa akili zake wala nini. Ni nguvu ya Mungu iko ndani yake.
Pengine we mara ngapi kufika katika madhabahu haya?
Mimi na muda kidogo kama mwezi mmoja na hivi.
Toka uanze kuhudhuria katika madhabahu ya Soja Mega.
Na kama mwezi na hivi
Na taarifa hizi za Nabii Nyakia wewe uliwahi kuzisikia wapi?
kwenye redio.
Okay. Na mwenyewe umefika hapa, kuna jambo limekusibu ambao unahitaji huduma ya kiroho kutoka kwa Nabii Nyakia, ama ni miongoni mwa watu ambao mnakuja kuangalia tu, pengine baraka naye inaweza kukupitia kidogo?
Mimi nimekuja matatizo, lakini pia nimekuja yaani nishakuwa mshirika hapa, nimekuja ibadani, kila ibada natamani nisikose ibada kabisa za sehemu hii hapa kabisa.
Sawa, ulisema jina lako nani?
Reward Samuel.
Mtazamaji, nipo na ndugu yangu Liwadi Samuel hapa, tumezungumza mawili matatu, lakini umemsikia mwenyewe anakuambia dahe bwana, yani ndio kwanza mimi mambo haya nayasikia au nayaona, sehemu nyingine sijawahi kuyaona.